Warumi mlango ni wa 8 mstari wa 14, maandiko yanasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Na kuombea, omba Mungu akuongoze. Katika kitabu cha Ayubu chapter 1 verse 5, tabia za Ayubu, alikuwa ni mtoaji. Verse 9 na 10 ninasoma, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe umemzingira kwa ukingo pande zote. Neno ukingo ni moto. Kingo, Biblia inaongea ukingo, lakini kiundani ni moto. Umemzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka. Wachia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kunawachilia ulinzi. Ayubu chapter 1 verse 5. Kila siku Ayubu alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anatoa matoleo, na katika hali hiyo na Mungu akazingira nyumba yake na ukingo wa moto. Haleluya! Na Mungu akazingira, maana yake nyumba yake ni familia yake, na Mungu akazingira mali yake yote na ukingo wa moto, na Mungu akazingira kazi ya mikono yake ikabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno kutoa inawaachilia ulinzi. Ndio maana shetani alishindwa kumfikia Ayubu, alikuwa ni mtoaji mwenye kukemea, alikuwa katika maisha yake na familia yake na kazi ya mikono yake. Haleluya! Kwa njia ya kutoa iliwaachilia ulinzi. Shetani alishindwa kumfikia kwa sababu ya ukingo wa moto, ukuta wa moto. Alishindwa kugusa nyumba yake, hiyo ni familia yake, kugusa mali yake, kugusa kazi ya mikono yake, kugusa baraka zake. Alishindwa mpaka alipoomba ruhusa na akapewa masharti wasiguse roho yake. Alipewa ruhusa, na kabla hajapewa ruhusa alishindwa kumfikia Ayubu. Alishindwa kwa sababu ya ulinzi. Mungu alikuweko kukemea mlaji. Haleluya! Na Mungu akaruhusu, alikuwa na kusudi lake Mungu, lakini kabla Mungu hajaruhusu, shetani alishindwa kutoa, kuna waachilia ulinzi katika maisha yetu. Ndio maana maandiko inasema ya kuwa tuombe katika hiyo Warumi 8:14, Mungu akupe uongozi mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe uongozi. Twende katika John chapter 21. John.